Mtoto wa jicho wa kidonda.
Eh.
Mama, haina haja, kama ni taarifa tumeshazisikia ndio hivyo tena. Mimi naenda ndani.
So nataka waishi naye hapa. Kweli. Eh.
Tumechoka bwana.
Mimi ningejua ni mbali nisingekuja.
Nimechoka.
Kuja bwana.
Jikaze bwana, twende. Viatu umeacha wapi?
Viatu si vimeharibika huko, mmeshinda. Aya, mwiba.
Wewe nini viatu umetupa wapi?
Wewe.
Kaka, viatu umeweka wapi? Vuta, vuta. Si mti mkubwa
Kweli.
Simama! Simama! Umetusumbua sana wewe! Umetusumbua sana! Tunamtaka mwanao! Tunamtaka mwanao! Tuambie mwanao yuko wapi? Tunamtaka mwanao! Ha! Umeondoka kwa na mimba! Tunataka mtoto wako! Si ulikuwa na mimba wewe? Ulikuwa na mimba! Mwanao yuko wapi? Na utatuambia. Wewe! Wewe! Na wewe! Peleka! Tunahitaji mtoto wako! Mlete! Tunataka mtoto wako! Ulikuwa na mimba wewe!
Na nyie nao mlikoenda mmekuta kilio. Nawaambia na wewe uliyekuja kujiongeza hapa kwenye mji, nasema mnapolilia sikijuu inasema hivi, msilete uchura kwenye mji wa mkulima wangu. Kama kujichura mmekuta kilio kule, mungefika mkatueleza. Jichule wenyewe.
Mama Oliva, unachouliza ni nini? Na unataka kujua nini?
Langu nimeshasema. Uchuro uwe kwenu, mfe wenyewe. Mwanangu mwache hivyo hivyo.
Na nyie hivi kwanza mlikuwa mmeenda wapi? Na mbona mmerudi na sura za huzuni? Mbona mnalia, mmekuwaje?
Wanalia walikwenda kumfuata shemeji yao Janet aliyeua kaka yao. Njama uelewe moja kwa moja. Ilianzia kwao, naona kifo cha mkulima wangu wakakiunganisha na huyo shemeji yao hawa, ili walisi wote. Kinachotakiwa uwe macho, wasije wakakumaliza hawa. Unanisikia?
Nakusikia mama.
Mawazo yao sio mazuri wote. Hii nyongeza iliyekuja kujiongeza. Jihadhari mwanangu, usije ukasahau usemi wangu mimi mama yako.
Kwa hiyo ndio kusema mmekuta mabadiliko mabaya huko mlikotoka au vipi? Mbona hamuongei? Sasa kwa vile mmeshindwa kusema basi nyamazeni milele.
Mama, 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 mama. Hebu muone. Mama, funga, funga, wewe. Funga, funga vio, funga, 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 funga. Fanya haraka, fanya haraka. Unaona haraka. Wewe. Fanya hivi pole pole. Ngoja. Wewe. Funga, funga hapo wewe.
Baba Chirangu amelipiga.
Sasa wewe umeangushaje tena huko nje, unanipa tabu wewe mtoto. Ah. Jani! Jani!
Mbona mmefika mnalia?
Kaka, tuna matatizo makubwa sana, tunapaswa kusikilizwa.
Nyati mwanangu, kuna nini huko mlikotokea wanangu? Loinika, kuna nini mwanangu?
Be mama. Mama, mwanangu Jeni kapotelea porini.
Nyati,
Mama, naomba uamini kauli ya mke wangu mama. Mtoto amepotea porini.
kapotea lini mwijukuu wangu Jeni?
Mama, mtoto kapotea leo hii mama, tulikuwa tunatoka safari mama. Tumefika njiani, unasikia mama, ametokea mtoto wa ajabu mbele yetu kiasi kwamba tukajikuta ile kitete kimetushika mama, tukajikuta Jeni naye ametokomea huko huko porini mama. Leonika, tutafanyaje mke wangu, mtoto kapotea? Mama.
Ni kitu cha kushangaza wanangu.
Leonika, tutaanza upya kuzaa tena?
Kaka Nyati.
Naam dada.
Kuna nini? Mbona mnalia? Wifi, kuna nini jamani? Wifi Leonika, mbona mnalia kaka Nyati?
Naam.
Kuna nini jamani?
Jamani, mtoto anauma, mtoto anauma.
Unasemaje? Jeni amepotea?
Potea mama mjukuu wangu, mwanangu Nyati. Fanya nini mwanangu Nyati?
Hivi lakini mnayoyasema yana ukweli?
Ni kweli.
Mbona mnanichanganya?
Mama.
Amepotea katika mazingira yapi jamani?
Sikiliza, ulivyotoka tunakuja na gari. Tulivyofika kapori fulani, ile tunatokea mtoto wa ajabu, unaona? Sasa bado tunamshangaa tu. Ile kutoka tu kwenye gari, Jeni bana akatoka kwenye gari akakimbia mama. Sasa jamani, tunaomba tutusaidiane tu ili tuweze kumpata mtoto. Mama, mama, mama inaniuma jamani.
Tafuteni njia ya kuweza kumpata.
Kaka Kim. Stahili jamani, Rozi. Sauti ya pesa, mtoto kapotea jamani.
Naona kwa ushauri wangu, kilichopo sasa hivi tufanye mpango, tupeleke taarifa hizi redioni na ikibidi tukatangaze hata kwenye TV.
Eti mama unasemaje?
Eti eti nini hapa? Hakuna cha eti eti jamani.
Si ndo tukubaliane.
Mtoto kupotea kwani ni kazi ndogo?
Tukubaliane.
Sikilizeni hawa ndugu zenu hawa, mnaona hawatujali, hata msaada wowote hamna, wamenyamaza. Haya ni mambwa tu yanakaa tu kwenye mji hapa kuchafua mji.